Mwaka huu 2025 kikatiba Tanzania inakwenda kufanya, inashiriki, inafanya uchaguzi. Diaspora, moja kati ya maeneo muhimu ambayo wamekuwa hawafurahishwi nayo ni namna ambavyo wanakuwa hawana haki ya kuweza kushiriki uchaguzi. Yapi yamefanyika kuhakikisha kwamba walau eneo hilo, mbali na reforms ambazo kwa ukizungumza kwamba mbali na reforms ambazo watu wanaziona wanazitazama kisiasa kwamba inahitajika mabadiliko katika mifumo, hilo la kutokushiriki diaspora uchaguzi mnalizungumzaje kama diaspora?
Kwanza diaspora sisi ni watoto wa yatima. Watoto yatima, mara nyingi ukitaka kudai urithi ili hali bado unajua kwamba ni watoto yatima, labda ifanyike jambo kwa maana kwamba sheria mbalimbali ziseme kwamba hata huyo watoto yatima amezaliwa na baba. Uyatima yake inakuja kwa sababu tu labda aishi nyumbani. Kwa hiyo nakiri wazi kwamba diaspora bado ni nature tu kwamba ni wenzetu, lakini si wenzetu kwa mfumo ambao tulionayo, kwa sababu sio ushirikishwaji tu kwenye kupiga kura. Hawashirikishwi katika jambo lolote, hawashirikishwi. Lakini tunajitahidi sana kushirikiana na serikali, kushauri. Nakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa Nordic country, katika mambo ambayo aliyatamka na kuyasema, yeye alizungumzia mambo ya migawanyiko, unification, kwamba diaspora wana madai mengi kila bara, kila nchi akienda, lakini atasema kwamba nishughulike na ipi, kwa sababu nikienda Sweden, nikienda Marekani, nikienda New York, nikienda UK, nakuta madai tofauti tofauti. Kwa hiyo akasema wanangu, hebu fanyeni muwe wamoja ili tuweze tujue kwamba tutakuwa tuna deal na watu wa design gani. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba hata ile uhusiano mzuri wa serikali na wanadiaspora bado hauko vizuri. Sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba hata takwimu nzuri ya nchi kama nchi kwamba Watanzania wako wangapi katika nchi zipi bado hazijakaa sawa, sio rahisi sana kushirikishwa kwenye kupiga kura. Nadhani unaona wenzetu, kwa mfano nchi jirani ya Kenya, nadhani hata wewe unashuhudia kipindi cha chaguzi zao katika balozi mbalimbali wakishiriki kupiga kura. Kwa hiyo wana diaspora bado kwenye upande huo bado hatujafikiwa, na ndio maana tunatamani sana kupata ushirikishwaji ili na sisi at least hata bungeni pale tuweze kupata wakilishi. Nakumbuka nikiwa mwenyekiti wa CCM ukanda wa SADC tulishiriki sana kwenye kushauri. Kwa mfano kipindi ambacho tunaenda kuasisi jumuiya ya vyuo vikuu, ni wazo letu sisi wana diaspora kwamba jumuiya ya vyuo vikuu viweze kupata uwakilishi hata kwenye chama na hata sasa hivi katika nafasi mbalimbali vyuo vikuu vimepewa nafasi. Lakini unaweza ukashangaa kwa nini diaspora ambayo ipo katika katiba ya Chama cha Mapinduzi toka 77 bado hawajapata uwakilishi mpaka leo. Ni kwa sababu ni watu ambao wamepevuka kifikra. Ni watu ambao serikali au vyama hivi tulivyonavyo vinapaswa kujipanga sawa sawa kukabiliana na wana diaspora. Hilo ndio changamoto ambayo tuko nao.
Faida za moja kwa moja za diaspora kushiriki uchaguzi kwa taifa ni zipi labda?
Kama katiba inavyosema, kila Mtanzania ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, no matter unaishi wapi. Swala la kuishi abroad ni swala tu la malisho, kutafuta malisho. Kwa hiyo wanapaswa kupewa haki hiyo kama raia ambaye anaishi hapa nchini. Kwa hiyo haki hiyo ni haki ya kimsingi katiba kabisa. Kwa hiyo hata sisi tunavyoona tunatengwa, ni tunaona kwamba ni ukiukaji mkubwa sana wa katiba. Mimi personally nimefanya jitihada tangu enzi ambazo kabla hii INEC niliwahi kuzungumza na aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi Mr. Julius Malaba, nadhani by then nakumbuka niliwahi kwenda ofisini kwake akakiri kabisa kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini sio huyo tu, nimewahi kuzungumza na mkurugenzi ambao yupo sasa hivi. Tumezungumza naye personally kwamba sisi tunapaswa kupewa hiyo nafasi, lakini ni ahadi zile kama nilivyosema kwamba wanasiasa wanakuwa na ahadi ambazo hazitekelezeki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana diaspora bado tuko dilema, na sisi ni Watanzania tunaipenda nchi yetu.
na tunapenda kuichangia nchi yetu. Labda nikwambie hivyo kwamba Watanzania kwenye idara ya diaspora bado hawajatumika upande wa rasilimali, rasilimali watu, rasilimali fedha na hata elimu, kwa maana kwamba wataalam ambao wako wanaishi nje ya nchi bado hawajatumika. Kwa hiyo kwenye upande wa diaspora bado hawajatumika kisawasawa. Nadhani wote tunafuatilia wana diaspora wengi ambao wamefanikiwa. Kwa mfano huyu mtoto ambaye ameanzisha masuala ya kifedha, huyu anaitwa Fernandez.
Benji.
Yes, amepata changamoto mbalimbali. Nadhani hata ile huduma yake amehamishia Nairobi. Unaweza kaona ni namna gani kuna changamoto hapa nchini. Yes.
Kuna dhana kwamba diaspora wanaonekana ni kama wanakinzana na serikali. Kwa nini kumekuwa na hii taswira? Diaspora mmekuwa mkifanya yapi ambayo serikali imekuwa ikiwa na mtazamo huo ama kuwaona hivyo?
Mara nyingi mtu yoyote ambaye ameenda nje anapevuka. Na ukisha, yes, exposure.
Exposure.
Na ukishapevuka unatamani sana nchi yako ifanye kama vile unavyoona hiyo nchi ambayo upo. Sidhani kwamba mtu ambao yuko katika nchi ambayo haifanyi vizuri anaweza kawa na mandate ya kushauri serikali, ili hali nchi ambayo anaishi hata serikali unaweza kasema hata wewe unaishi katika nchi ambayo haifanyi vizuri au ina vurugu au ina nini, leo unaweza ukatushauri tufanye kama hapo unapoishi. Kwa hiyo mimi nadhani ni ile uoga wa kisiasa na wakati fulani wanasiasa hapa nchini kuona kwamba nafasi zao zitachukuliwa na wanadiaspora. Nadhani kumbukumbu zinaonyesha wanadiaspora wengi ambao serikali wamewahi kuwachomoa katika sehemu mbalimbali wamefanya vizuri, na tunaweza tukawataja hata kwa majina na kwa nafasi zao, akina Nehemia Mchechu, akina nani, akina Lazaro Nyalandu alivyokuja, watu wengi tu ambao wametoka diaspora wamefanya vizuri. Na nadhani hata wewe unaweza kukumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anazindua Royal Tour, alisema wazo hilo lilitoka kwa Mr. John Mashaka, ni ndugu yangu yuko Washington DC pale, ndio aliyeleta wazo kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunapaswa kufanya hili jambo. Na Royal Tour kwa mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwenye upande wa utalii. Kwa unaweza kaona ni namna gani wana diaspora katika nafasi mbalimbali wanahitajika katika nchi, lakini kwa sababu gani mpaka sasa hivi bado tuseme hawajarasimishwa au hawajakubalika ndani ya nchi ili kushiriki maendeleo ya nchi ikiwepo mambo ya uchaguzi? Nobody know, ni serikali wenyewe bado ni kitendawili kwa ujumla.
Mara kadhaa diaspora wamekaririwa kuzungumza kwamba chaguzi zinazofanyika nchini sio huru na haki,
Chaguzi za Afrika ni kwenye sanduku la kura ni ulaghai. Ni ulaghai kwa maana kwamba ukisikia mtu anasema chama pinzani imeshika madaraka au chama tawala imeangushwa, sio kupitia sanduku la kura, ni mfumo, ndani ya mfumo watu wamefarakana. Kwa hiyo
kwa maana kwamba kura za wananchi hazimati.
nimetamka kwamba nchi za Afrika sanduku la kura ni ulaghai. Kwa hiyo wanadiaspora wanaposema kwamba chaguzi sio huru na haki, ili uchaguzi uwe huru na haki ni vitu gani? Manake lazima kutakuwa na vigezo kwamba ukifanya hivyo utakuwa sio huru, ukifanya hivyo utakuwa huru. Vitu ambavyo wanaona wazi kwamba chaguzi hizo zimegubikwa na changamoto nyingi. Changamoto inapokuwa nyingi inaashiria kwamba chaguzi nyingi za Afrika haziko haki. Na ndio maana nimekuongezea kwamba kwa tathmini yangu inaonyesha kwamba kwenye sanduku la kura hapa Afrika ni kama ulaghai.
Chadema ni chama kikuu cha upinzani hapa nchini, hawashiriki uchaguzi mkuu wa 2025.
Yes.
Madhara yapi ya moja kwa moja kwa chama kikuu cha upinzani kama Chadema kutokushiriki katika uchaguzi mkuu?
Madhara ni makubwa. Ukisikiliza watu mbalimbali au ukisikiliza msajili wa vyama, ukisikiliza chama tawala, ukisikiliza watu mbalimbali wanazuoni, watu wanasema kwamba wamesusa uchaguzi na wanasema ni chama kimoja na vyama vingine vinashiriki uchaguzi. Lakini swali ni kwamba mimi mara nyingi napenda kutoa mifano, nadhani wote mtakumbuka. Inawezekana hata wewe unayo makampuni ulimesajili BRELA. Tuna lugha tunatumia kwamba unaweza kuwa na kampuni ya briefcase ambayo iko mfukoni, lakini una retain fee yake BRELA. BRELA unaitambua kama kampuni ambayo iko hai, lakini kwako na jamii yako kama haifanyi kazi hiyo kampuni, wewe utaitazamaje? Ndiyo napenda kutumia hiyo kwamba hivi vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi ni kweli ni vyama vya siasa ambavyo vimesajiliwa, lakini ni vyama ambavyo havifanyi kazi, ni vyama ambavyo havina wanachama, ni vyama ambavyo wakati fulani hata vikawa havifanyi, ni vyama ambavyo ni vyama vya mfukoni, kama nilivyotumia mifano mizuri ya kampuni za BRELA. Mimi naweza nikawa na makampuni hata mawili matatu, hii isipofanya kazi naenda naliacha, au naisizi nafungua nyingine, au hii inadaiwa inafanya nini, nafungua lingine. Nalilinganisha na hivi vyama vingine ambavyo vinashiriki uchaguzi, ukiachilia mbali chama tawala. Kwa hiyo suala la kusema kwamba chama kimoja tu kimesusa na vyama vingine vinashiriki ni dhana potofu katika dunia tulionao sasa, kwa sababu Tanzania sio kisiwa, watu wote wanaona. Na suala la Chadema kutoshiriki uchaguzi sio kwamba Chadema hawashiriki uchaguzi. Chadema wamekatazwa kushiriki uchaguzi kwa sababu Chadema walikuwa na madai ya msingi. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nimechukua jitihada za makusudi kabisa kuishauri chama changu. Rafiki yangu Dr. Emmanuel Nchimbi, by then akiwa katibu mkuu, nilimshauri personally, nilienda kumpongeza, na hata katika mawasiliano yetu nimekuwa nikimshauri, na nimefanya hivyo kwa nia njema kama kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi haimkatazi mtu kuzungumza ukweli, haimkatazi mtu kumshauri kiongozi wako, ili mradi unamshauri mambo yanayofaa. Mimi niliona kwamba yale niliyomshauri yalikuwa nafaa kwa wakati huo. Tena nilimshauri kwenye hili jambo la wanachadema kwenye sakata lao ambao zinaendelea. Personally nilifanya hivyo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Nadhani unaona ni nchi namna gani nchi imegawanyika, kwa sababu ni chama ambayo imeshiriki kwenye chaguzi mbalimbali na imejijengea umaarufu. Sio umaarufu tu, ni chama ambayo imekuwa chama kikuu cha upinzani. Sasa chama kikuu cha upinzani ghafla bin vu kwamba chama kimeporomoka, na wakati huo huo chama hicho hicho sasa hivi ina mgawanyiko na watu wanadai mali. Ni jambo la kushangaza kuona kwamba ndani ya miaka yote ambayo Chadema wamekaa ndani ya nchi, kwa maana kwamba Zanzibar na Tanzania bara, kwamba Wazanzibari wameibuka hivi karibuni kwamba walikuwa hawashirikishwi kwenye mali za chama. Mimi binafsi inanishangaza, na mpaka sasa hivi nadhani unafuatilia kwamba kuna kesi mbalimbali za zuio mbalimbali zikikataza Chadema isifanye shughuli za kisiasa. Kwa hiyo unaweza kaona ni namna gani hata wewe unaweza kushiriki uchaguzi katika mazingira gani na kwa wakati gani.
Kwa muktadha huo, Kelvin, Chadema inahujumiwa kwa namna moja nyingine kisiasa, kukiondoa kabisa kwenye ramani.
Hivi mwandishi, hilo ni jambo ambalo unataka nikuthibitishie mimi binafsi au unataka Watanzania wapate uthibitisho kutoka kwangu kwamba Chadema haihujumiwi?
Mimi ningetamani kusikia kutoka kwako.
Chadema inahujumiwa? Au unataka kujua kama inahujumiwa na nani? Inahujumiwa bila kujua kwamba inahujumiwa na nani, kwa sababu ile ni taasisi kubwa, huwezi kusema inahujumiwa na mtu mmoja. Inahujumiwa kimazingara.
Kwa ni project ya kuiondoa.
Kimazingara inahujumiwa. Inashambuliwa. Hujuma hizi dhidi ya vyama vya upinzani, kwa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa dhamira yake, kama anashiriki katika kuvihujumu hivi vyama, sio uhai, kwa sababu hivi vyama viko kisheria na siasa ni maisha. Siasa ni maisha, na kama mtu anaharibu maisha, kwa sababu kama mtu anaharibu siasa, anaharibu maisha ya wananchi. Kumbuka chama chochote cha kisiasa lengo lake ni kushika dola. Na kwa nini ashike dola? Kwamba mtu ambaye yuko kwenye dola, huyu anayetaka kushika dola anasema afanye vizuri dhidi ya wananchi. Kwa hiyo vyama hivi vinapokuwa vinahujumiwa, na wakati fulani mimi naona sio sawa, kwa sababu hata chama tawala bila kuwa na upinzani imara, tunarudi kwenye ile dhana ya zamani ya chama kimoja ambayo mtu unapiga kura upande mmoja kuna jiwe, ndiko huku tunakotaka kurudi.
Wote tulienjoy kipindi ambacho upinzani ulikuwa ukifanya vizuri bungeni. Wote tuliona kashfa mbalimbali ambazo ziliibuka na kila mtu alikuwa akifurahia namna gani vyama hivi vikiibua hoja mbalimbali. Sasa ni masikitiko makubwa kuona ni mara ya pili sasa bunge letu linaenda kuwa na bunge la chama kimoja, ukiachilia hilo bunge lililoisha. Sasa tunaenda, ni wazi CCM wanaenda kushinda kwa kishindo na kuhakikishia CCM inaenda kushinda kwa kishindo na wanaenda kurudi bungeni, bunge la chama kimoja.
Nyamori, wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio, bila shaka.
Namna ambavyo umekuwa ukitoa maoni yako na uchambuzi wa masuala fulani hususan ya kisiasa, unakuwa ni una mawazo mbadala tukilinganisha na wana CCM wengine ambao huonekana kuunga hoja zilizopo kutokana na chama kinataka nini kwa wakati fulani. Huu ni msimamo wako wewe kutokana pengine na nafasi yako ya diaspora kama ulivyosema exposure, ama kitu gani kimekujenga kuwa hivi na hii haikuathiri kwamba kuonekana hivi kwamba una mawazo mbadala?
Yes. Kwanza ni mwana diaspora, mtu niliyepevuka. Pili, elimu yangu inanisaidia. Tatu, hakuna sehemu ambayo inasema CCM, mwana CCM kada asiweze kukosoa kwa yale mazuri. Kwa hiyo hata ukiangalia katiba ya chama inaeleza wazi. Na pili vile vile nitapata uteuzi kwa wale watu ambao wataona kwamba mimi nitafaa kwa wakati huo. Vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi wanapenda kuwa kwenye nafasi bila kuwa na mchango wowote. Inatakiwa uwe kwenye nafasi baada ya viongozi kuona uwezo wako wa kupambanua mambo. Kwa hiyo vijana wengi wanajikuta wamepata hizo nafasi, hata vetting ya maana kuona kwamba huyu mtu ana mchango gani, uwezo wake wa kufikiri ukoje. Kwa hiyo mimi si tu kwamba nakosoa, najenga taswira yangu ya baadaye, najenga taswira kwa maana kwamba legacy yangu, nchi haishi leo, serikali haina mwisho, nchi yetu haina mwisho. Kwa hiyo nisipokuwepo leo, kesho nitakuwepo kwenye utumishi, nitahudumia wananchi hata kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ninachokisimamia ni ile dhamira njema na legacy yangu katika maisha yangu.